Wahudumu wa bodaboda wametakiwa kuvumilia na kutokata tamaa maishani katika safari yao ya kutafuta maisha. Wito huu umetolewa na kijana mhudumu wa bodaboda katika eneo la Chaani ambaye kutokana na uvumilivu wake na nidhamu ya fedha ameweza kuanzisha uchukuzi wa taksi katika eneo hilo la Changamwe. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhiwa rasmi gari hilo ambalo amelipata kutokana na kazi yake ya bodaboda, Lazarus Musyoka amewasa vijana wenzake kujifunza kutunza fedha kidogo anazopata kutokana na kazi ya bodaboda. Aidha, Lazarus amehoji kuwa inahitaji moyo na kuongozwa na njia za Mungu kushinda majaribu ya biashara ya kuendesha bodaboda na kuwataka vijana kujiepusha na starehe ili wafikie malengo yao.
Kwanza kabisa kama vile unavyoambiwa mtu ni watu, na ukiwa umeketi na watu vizuri lazima utapata support, lakini huwezi pata support ya mtu kama hauna kitu. Hata ukienda kwa mheshimiwa atakuuliza, kweli kijana wangu umekuja, je, naona uko na maono ya kununua gari, je, nini umeshikilia mkononi? So kweli mimi niliweza.
Kauli yake imeunga mkono na mwakilishi wa wadi ya Chaani Franklin Makanga.
Wanaendesha bodaboda leo hii wakitoka kwa starehe na mgokaa, wakitoka kwa haya mambo ambayo wamejichanganya nayo, na waweke self discipline ya kuwekeza ama kusave, hata hao wana uwezo wa kufikia wapi? Hapa. Na hii ni historia kwa Chaani kwamba kuna mwanabodaboda aliyeanza na bodaboda ya mahesabu, afanye jioni, apeleke hesabu apate 500, mpaka leo hii yeye ameanzisha Uber yake ambayo inaitwa Lazaro.
Lakini jambo ya Mungu imeletwa mbele ya kanisa.
Amen.
Kwa hivyo wakaaji wa Chaani, hii ndio gari yenu, hii ni taksi yenu, muende mahali mnataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Support kijana, muone maisha yake ikibadilika.
Lazaro. Usikimbie pale Shell ukahire gari, usikimbie marafiki, najua mko na wao. Lazaro ako na hiyo capacity kwa ajili ya kusaidia. Unapohitaji usafiri kuelekea mahali popote, maybe taxi, pigie Lazaro, ako within kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo.
Ali Vincent, Benvin TV.